Waheshimiwa, tumetembelea miradi, tumetembelea makata. Sasa leo ni siku yetu sasa ya kujadili labda na kupitisha. Ni wakati wenu sasa kuweza kuhoji, kujiridhisha. Sasa ni wakati ndio watendaji wa serikali wako hapa kwa ajili ya kuwasikiliza kama mmeridhika na utendaji uko sawasawa, ili tuweze kusonga mbele. Mimi nitakuja kumalizia, nyie ndio mnaenda na mnaendelea. Asanteni sana. Kwa hiyo nimefungua kikao rasmi ili tuendelee. Kwa hiyo nawakaribisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, katika falsafa ya Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda, kuelekea uchumi wa kati ifikapo 2025, kwa kipindi cha Julai 2017 hadi Desemba 2017, viwanda vidogo 11 vilianzishwa na kuanza uzalishaji. Kipo kiwanda kidogo cha ushonaji na kanyasi, kiko kiwanda kidogo cha kukamua mafuta ya matunda ya maparachichi kata ya Kashai mtaa wa Kashenye, lakini viwanda vidogo vidogo 9 vya kufyatua na kuuza matofali vilianzishwa. Hii inafanya idadi ya viwanda vikubwa katika manispaa na vya kati kufikia 13 na viwanda vidogo vidogo kufikia 136. Aidha, Mayawa wanaendelea na kuimarisha kiwanda kimoja cha kuna Mayawa wanajenga kiwanda kimoja kitakachochakata zao la vanila na wanaendelea kukamilisha, lakini vipo viwanda viwili vya Kagera Edible Oil na Jumuiko la Viwanda SIDO vinaendelea na maandalizi ya kuanza ujenzi. Utakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, alipokuja waziri wa viwanda pale eneo la SIDO tumelitoa kwa ajili ya kuanzisha eneo kubwa kwa mambo ya SIDO. Kwa upande wa elimu ya sekondari yapo mafanikio kwamba nafasi iliyoshika manispaa ya Bukoba katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha pili na cha nne. Kwanza, kwa upande wa kidato cha pili manispaa ya kimkoa ilishika nafasi ya kwanza, lakini kitaifa manispaa ilishika nafasi ya kwanza. Kwa upande wa kidato cha pili kimkoa manispaa kidato cha nne, samahani, kwa upande wa kidato cha nne manispaa ilishika kimkoa nafasi ya kwanza na kitaifa ilishika nafasi ya kwanza. Walimu wetu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wetu wanafanya kazi nzuri na walimu wetu kwa kweli wanatekeleza ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa elimu bora na wala sio bora elimu.
Waheshimiwa, sasa ni wakati wenu sasa tuone taarifa, mapendekezo. Wakati ni wenu sasa, ili twende haraka haraka.
Victor Jonathan Baruani, mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Bukoba mjini ya CCM. Ndugu mwenyekiti, kwenye taarifa ya mkuu wa wilaya aliyomaliza kuitoa sasa hivi kwa niaba ya kamati ya siasa kuhusu SACCOS. Ndugu mwenyekiti, Bukoba mjini tunataja kwamba tuna SACCOS na zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Mimi ombi langu zimetajwa pale SACCOS 70 mpaka sasa, lakini ziko SACCOS nyingine zinatajwa tu kwenye maandishi, nyingine zimekufa. Mimi ni mwanachama wa Bukoba SACCOS na wengine wakiwepo. Nina milioni 1.700,000 iko mle imefia mle mpaka sasa. Hatuoni kikao na hakuna hatua zinazochukuliwa mpaka sasa. Tunaomba ofisi yako ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na ofisi ya DC msaidie kuhakikisha wajumbe wa bodi waitwe, serikali waite na kuambia waitishe wanachama wote na nyinyi mshiriki, kuhakikisha kwamba kama wameshindwa basi tuunde bodi mpya ama serikali ifute SACCOS hiyo, lakini wananchi wapate fedha zao.
Lazima tujifunze tunaongelea nini. Swala la soko lilileta mgogoro mkubwa sana. Serikali kupitia vyombo vyake ilituma CAG.
Kupitia CAG ikabainisha kampuni iliyoletwa kujenga soko haikuwa halali, haikuwa na vitambulisho, ilikuwa imekwepa kulipa kodi. Na ni jambo ambalo hata rais wetu analipigania swala la kodi. Leo kampuni hiyo hiyo ndio imeletwa kujenga soko hilo hilo. Sasa unatuambia tusijadili taarifa ya CAG. Hatuna maana ya kuwa hapa. La kwanza, ile stendi kuna pesa iliingia pale kupitia vyombo vya serikali hiyo hiyo, wakabaini iliingia pesa na kuna ubadhirifu mkubwa, kuna kifurushi kiliingia pale, gharama zilizokuwa pale hazikuwa sahihi. Leo tupitishe stendi hiyo hiyo ijengwe, alafu tufunike hayo hayo, kwa sababu tumeambiwa tujadili ya mambo ya 2013-14. Tumeshuhudia rais anafuata hata watu waliokuja staafu. Kama umekosewa Tanzania, ndio jibu hapa. Hii sio kwamba umeshaondoka. Na mambo yetu tunayoongea hatukulengi wewe kwa maana wewe ni mgeni hapa. Sisi tumekuwepo hapa, hizo changamoto ambazo tumezikutana. Kwa hiyo tunapoanza kuongelea ukweli, tuko hapa kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wa Bukoba mjini.
Pesa zile zimeelekezwa kwenye SACCOS. Kijana manispaa Bukoba mjini anaambiwa kwanza asajili kikundi. Sawa kabisa. Gharama ya usajili kikundi mwaka jana wakati tunaachia halmashauri ilikuwa shilingi na sisi ilikuwa shilingi 5,000. Mwaka huu baada ya mwaka mmoja ni shilingi 30,000. Wamepandisha zaidi ya 25,000. Lakini ukienda kwenye manispaa ya Bukoba vijijini tumeenda kote ni bure vijana wasajili vikundi vyao ili wajisaidie kwenye umaskini. Manispaa hii inaongozwa na vyama pinzani, wao wakaamua wapandishe 25,000 kwa vijana maskini. Sasa mimi nawakilisha vijana gani kwenda huko tena? Vijana ambao tunasema ni maskini wanataka kujikwamua kiuchumi. Hicho ni kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha pili, ukiruka tu wanakuambia lazima uwe na 153,000 uziweke kwenye akaunti. Kwa hiyo ukijumlisha 153,000 ukajumlisha na 30,000 unapata 183,000 ili uweze kupata mkopo. Ni vijana maskini, umetoka shule au ni mseremala au ni nani? Hicho la kwanza. Na mimi bahati nzuri niwaambia tukutana nao kama ipo afisa maendeleo hapa kwenye baraza la vijana. Kaambia huu mwongozo ambao mnautumia mimi nimeshiriki kwenye kutengeneza kwenye wizara. Hakuna sehemu yoyote ambayo mwongozo wa halmashauri unaoelekeza, kwa mfano wizara ya vijana unaosema mweke kiwango chote cha kutoza fedha kwa usajili vikundi.
Ya wananchi. Watu wakafikiri ni mzaamzaa tu, lakini ndilo lililotafuna, ndilo linalorudi katika ilani. Huwezi kuniambia unatengeneza soko. Kipindi kile ilikuwa bilioni 12 iliyotuletea mgogoro ya kutengeneza soko, lakini unatuaminisha kuwa unaweza ukatengeneza kwa bilioni 12, 14, imeshaongezeka bilioni 2. Katika utekelezaji ukueleza ni kwa nini umeongeza bilioni 2 na hizo hela zitalipwa kwa kipindi gani, haujatueleza. Yaani umeweka tunatekeleza ilani na nini, tunakwenda sisi tunapitisha, nyinyi mnaenda katika utekelezaji. Kipindi kile ilionekana kuna miradi ambayo kuna makampuni ambayo yalifanya mpaka CAG yake ambayo mwenzangu ameshasema. Ilionekana na kwa sababu tulisema huwezi kujenga soko pale bila kuainisha wale wanaotoka walio sokoni wanaenda wapi. Je, soko likishajengwa ni wakina nani wanarudi na kwa gharama zipi ili tuweze kulipa hizi bilioni 12? Hatukupata majibu.
Naomba kwamba niweze kusema Bukoba mjini inaitwa manispaa, lakini kwa sababu ya kutosikilizana, kutokwenda kwa utaratibu, tunaweza kupoteza jimbo kila wakati na kata kila wakati, na mtaa mji wetu haupanuki. Sasa hivi tunaelekea kuzidiwa na Buseresere, ni kwa sababu ya kuwa tunakuwa wabishi kila wakati. Kwa hiyo nilikuwa naomba tusiwavunje moyo watendaji, tuwape nguvu sawa na mapungufu yao, lakini tukubali mazuri yapo wanayoyafanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kushukuru kwamba mkuu wetu wa wilaya amewasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani.
Sisi
Mimi nina maneno mafupi tu ya kuchangia. Kwanza, Kwenye taarifa yake nimeona kuna barabara alizozitaja zitatengenezwa kwa kiwango cha lami zile 4, lakini mbili akazitaja kwa kilomita, nyingine mbili hakuzitaja. Sasa sijui hapo ilikuwa na maana gani kwenye barabara. Nikija kwenye swala la huduma za jamii, kwa kweli government hospital, kama tatizo ni watumishi, basi niombe wafanye mkakati ili watumishi waongezeke pale. Huduma ya pale sio nzuri, watu wanakaa benchi tangu asubuhi mpaka saa ngapi? 11, 10 hawajapata huduma ya daktari. Kwa hiyo niombe, amesema huduma ni nzuri, lakini mimi binafsi siungi mkono hoja hiyo kwa sababu athari nazijua zilizoko pale government. Lingine kwenye ujenzi wa soko, mimi sitaki kuongelea swala hilo kwa kina sana, maana miaka iliyopita lilizungumzwa na tulilisikia. Hata rais alikuja hapa, Rais Kikwete awamu ya 4, akasema pamoja na hayo yote yaliyomo, lakini soko litajengwa, na akatoa mifano ya mikoa mingine ambako masoko yamejengwa ya kisasa. Mimi niombe, wakati serikali inaendelea na uchunguzi, soko lijengwe ili watu wapate ajira, lakini pia na sisi tuwe kwenye mfumo wa kitaalamu wa sasa hivi. Tuache marumbano jamani. Nasema hivyo kwa sababu Wahaya tuna msemo, umwangota chonko ijuke wankozi. Tunataka maendeleo yawepo. Kwa staili hii hatuwezi kuwa na soko, hatuwezi kuwa na maendeleo, tutabaki na kisoko hicho hicho kilichopo. Niombe serikali wakati inaendelea na uchunguzi kwa watu waliofanya ubadhirifu, soko linajengwa. Naomba niwasilishe.
Kwa jina naitwa Adela Siriakusi, katibu wa mazingira manispaa Bukoba wilaya. Kwa kweli dampo kwa upande wa Kashai ni shida pale, kwa sababu kuna shule ya msingi Kashai, lakini pia kuna soko. Lile dampo linajaa sana, linatoa harufu mbaya, lakini pia ile shule haina uzio, kana kwamba inasababisha wale watoto mara nyingi wanatoroka na kwenda kwenye ile dampo. Wanachokwenda kukitafuta pale kwenye dampo ni magonjwa, yaani inauma sana. Lakini pamoja na hilo dampo kutuletea madhara pale, kuna watu baadhi mazingira wanaokaa pale wanachukua mifuko ya plastiki, wengine wanachukua vivelo, wanatia uchafu mle kwenye ile mifuko, wanatupa kwenye mazingira ya shule. Inaweza ikatuletea mlipuko wa magonjwa pale maeneo ya shule. Kwa kweli inatupa shida, na ukilinganisha ile soko pale iko karibu na ile dampo, watu wanaenda kununua pale vitu.
Watu tunaenda mabenki tunakopa ili tuendeleze biashara zetu. Leo hii mnazungumzia kuvunja soko. Jamani, wananchi tufanye nini? Ndugu mwenyekiti, wananchi tufanye nini? Nakumbuka uchaguzi uliopita, ili soko lilichangia Chama cha Mapinduzi kukosa ushindi. Ili soko lina watu wengi, kila kata lina mtu mle sokoni, kila kitongoji hivi vya karibu Itawa sijui wapi kuna mfanyakazi mle sokoni. Sasa mnataka mtutoe twende wapi? Nakumbuka soko la Mwanza lilikuwa lina sekeseke hii, ameni sokoni, sijui tunataka kujenga, lakini wananchi wa Mwanza walisimama kidete. Mpaka sasa hivi soko halikujengwa, walienda kujenga nje. Jamani viongozi, naomba niwashawishi, mbona maeneo Bukoba ni mengi? Mtafute eneo mpeleke huko, mjenge huko soko. Jamani, mtuachie soko letu. Yaani tukisikia jambo kujengwa soko, mtu nasikia kama anataka kuzimia. Tutaishije? Tutaishije? Jamani, mtuache. Nendeni mtafute maeneo mengine mjenge soko. Sio lazima mjenge pale katikati ya mji. Kuna kujenga soko ikafika katikati, pesa zikaisha, tafanyaje? Na hilo soko linalotaka kujengwa, kodi haitokuwa kama tunavyolipa. Inaweza ikawa kuanzia 300,000 na kuendelea. Hela zitatoka wapi? Jamani, hebu liangalieni kwa macho ya huruma.
Je, mtakodisha kwa 50,000?
Migogoro. Nia sisi tunataka tutafute mahala pa kupita waheshimiwa. Ninajua matatizo yapo, lakini tukileta CAG hapa pap, migogoro tumeanzisha mingine. Sasa sisi kwa nini tusihangaike na soko kwanza? Swala la CAG si ndio? Tuje tuliangalie baadaye. Mnasemaje? Mpo hapo? Tuko pamoja? Sasa mimi nishauri hivi. Mimi ndio umenikabidhi mkoba, si ndio? Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, msichoke, sawa? Mimi nitaendelea kuwaita kwenye makata yenu, tuje tutembelee makata wakati wowote. Mimi sifungwi na hilo. Nilipoongea na mheshimiwa ili swala la kutembelea makata, mimi ninalijua. Tumeongea sana wakati tunaenda kutembelea kukagua miradi, lakini tulifika mwafaka, tukakubaliana hivi, leo hata tutembelee hii iliyoandaliwa, lakini sasa kwa kipindi kingine chochote tutembelee makata kila aina ya mradi, ili mradi wowote ule ambao tutaukuta una kasoro, hapo ndio tupambane na watendaji wa serikali. Nimekwenda, tumekaa vikao ndani ya halmashauri, nimeelekeza yale tuliyoyabaini ya kwanza. Nimemwambia mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mkuu wetu wa vyombo, mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwamba mpango wa mikopo ya vijana na akina mama usitishwe, muandae mpango mwingine mkakati ambao ndio watatendea haki wanajimbo la Bukoba mjini. Otherwise hatuwezi kukubali huu mpango kuendelea wa ulaghai. Kwa mfano, tumekwenda kwenye duka moja la sokoni, tumefika wakatuambia kuna kikundi ameandikwa ni mtu binafsi, unasema hapa ni sijui ni kikundi cha aina gani. Sasa hali hiyo tayari tu mimi kisha nipeleka pale, nimeshagundua ujanja unaoendelea ambao naona hauwasaidii vijana wala akina mama, unasaidia watu wanaweka pesa mfukoni. Lakini mpango mwingine nilichokishangaa, kila tukienda unakuta ni watu sita sita, vijana ni sita tu, sita sita sita. Sisi mimi nataka niwaambie, sisi ndio tunaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pale ambapo kuna makosa ndio tulalie, tupambane pale ambapo tumeona makosa, lakini pale ambapo yamefanyika mambo sawa sawa tuyapongeze. Kama tumeona makosa tuende kwenye makosa, pale ambapo hatuoni makosa tuyaache yaendelee na tuwapongeze, ili tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lazima safari hii kuhakikisha tumeridhisha wananchi, kipindi kinachokuja tuweze kukomboa nini. Hakuna kulala hapa, mkilala twaligwa basi tena Chadema watatupiga wale, watatumia hii njia kutumaliza. Alafu mimi unaona eti mimi ni mwenyekiti, mwenyekiti mimi utakuwa umeishia pale. Nasema hivi, soko pale hakuna usahihi. Kuna watu wanataka kulitumia soko kwa sababu ya kujitafutia kura, waonekane wamejenga soko, na hayo yamo. Ni kweli si kweli? Lakini mle kwenye soko kuna watu wana interest zao zimo, maana ni mabilioni ya pesa. Lakini kule kwenye soko mimi mwenyewe binafsi nimeambiwa TIB ni benki kama benki nyingine, japokuwa ni benki ya taifa. Hata mimi na uwezo kunikopesha. Nimejiuliza swali moja, makusanyo yetu ya halmashauri zetu ni madogo, mmeyasoma, mmeona. Leo tunaambiwa tutalipwa, tunapaswa kulipa riba ya bilioni 14 ambazo tumezikopa. Ni swala la mtu wa kawaida kujiuliza, zile bilioni 14 hawa wenzetu hawa walioko sokoni, mimi na wewe tutaweza kulipa? Kama tunasuasua kulipa halmashauri na huu mji hatuna viwanda, hatuna uongezeko lolote, tunaenda kuijenga soko kwa bilioni 14, mimi ninaamini kabisa wanaenda kutwishwa mzigo Wana jimbo la Bukoba mjini ambao kweli hawawezi kulipa gharama hizi. Tutaruhusu.